Asante sana kwa kuendelea kuwa nasi. Ni mwezi wa pili sasa tangu kuwasili kwa madaktari kutoka taifa la Cuba, huku baadhi ya wale wanaohudumu katika maeneo yaliyo na changamoto za kiusalama wakisema haikuwa rahisi kwao kuzikubali changamoto hizo.
Mwanahabari wetu Hassan Mugambi alizuru hospitali ya rufaa ya kaunti ya Mandera ambako alikutana na madaktari wa Cuba wanaohudumu huko na kubaini jinsi mambo yalivyo miezi miwili baada ya ujio wao nchini Kenya.
Landi Rodriguez ni mmoja wa madaktari wawili kutoka nchini Cuba waliotumwa katika kaunti ya Mandera. Ni mpasuaji na hapa anafuatilia baadhi ya wagonjwa 10 ambao tayari amehudumia.
Back pain.
Back pain. Yeah, okay, yeah.
Mmoja wao ni Deka Hassan, mwanamke wa miaka 30 kutoka nchi jirani ya Somalia ambaye mimba yake ilikuwa nje ya kizazi kwa miezi 9.
Operation uma caloosha waa i furfurtay.
Baada ya mimba ya kwanza nilifanyiwa upasuaji na nilipopata mtoto wa pili ikaleta shida.
Uurkii aan ku qaaday.
The uterus where the baby is in was out of the stomach. It was just outside the skin. So you see, at such a delicate procedure, we have to do a surgeon with a medical officer.
For remove the baby, in this moment the baby is very, very, very good, and the lady is good too.
Deka anatarajiwa kufanyiwa upasuaji mwingine wa kurekebisha utumbo wake baada ya miezi 4.
For me,
Hii ni licha ya daktari huyu kuona uzito wa kuja Mandera hapo awali.
My reaction was bad because when I checking internet of Mandera County, internet said Mandera County is a dangerous country for people, for attack Al-Shabaab. Al-Shabaab people attack in Mandera counties.
Kwa upande wake Herrera Korea, daktari wa familia ambaye huwaona wagonjwa wapatao 24 kwa zamu yake ya saa 8 kila siku, amezoea maeneo yenye hali ngumu.
I have also good experience working in several countries, the Venezuela and Brazil, in very hard condition.
Mbali na maisha yao hospitalini, wawili hawa wana mengi ya kujifunza kutokana na mila na tamaduni za wakazi wa Mandera, sawia na lugha za Kiswahili na Kisomali.
Good thing and the bad thing, but I don't say you the bad things. Askaris, policeman, pole pole, slowly, slowly. Yes. Habari yako. Hakuna matata.
In Cuba, didn't eat a camel.
But here you did.
Yeah, here, yes.
Huku changamoto kuu ikisalia mawasiliano, hapa kuna daktari anayewaelewa.
The advantage we have with that surgeon is twofold. One, he's a local, he has come back. Secondly, he speaks fluent Spanish.
This area people are, even English and Kiswahili is a big problem. Most of the community who live around here, they speak in Kisomali.
Wiki mbili tu baada ya kutumwa hapa, tayari wanaonekana kuhisi kuwa nyumbani.
My wife is also a general practitioner. I want to take her here together with me.
Huku baadhi ya madaktari wakitoroka Mandera kwa kigezo cha kudorora kwa usalama, kuna wale waliovuka mipaka kuweza kuhudumu hapa. Vyovyote unavyoangalia, cha muhimu ni huduma kwa wananchi ambao hawatobadili Mandera kama nyumbani kwao. Hassan Mugambi, Citizen TV kutoka kaunti ya Mandera.